Umeshawahi kujiuliza ilikuwaje mpaka tukaanza kutumia hizi ATM machine, ama ilikuwaje mpaka zikapatikana hizi ATM machine? Zilianzia wapi? Basi moja kwa moja mi leo nakupeleka India, ambako huko tunakutana na Stefan Baro. Mwanaume huyu siku moja katika harakati zake za kila siku akaamua kupitia benki. Mara baada ya kupitia benki akakuta benki imefungwa. Yaani ule muda ambao benki huwa inatoa service zake ama huduma zake tayari umekwisha. Ikamlazimu sasa inabidi arudi siku ya pili kwa ajili ya kuweza kupata huduma ya yeye kutoa pesa. Hapo ndipo bwana safari za ATM machine zilipoanza. Maana mtu anafikiria kwamba nilikuwa nahitaji pesa siku hii hii ya leo. Aliwaza kufikiria kama mimi hii leo nimekuja kwa ajili ya kutoa pesa na tayari muda umefungwa, maanake siwezi kupata ile access ya kuweza kutoa pesa. Ni watu wangapi ambao pia huwa wanakutana na hii kadhia ama adha ama hii shida ambayo nimekutana nayo leo? Na hapa ndipo bwana wanakuambia katika changamoto siku zote ndipo fursa huwa zinazaliwa. Ndio bwana huyu akatafakari, nitengeneze kitu gani ambacho hata pale ambapo benki zitakuwa zimefungwa, basi mimi nitaweza kupata nafasi ama mtu mwingine ataweza kupata nafasi ya kutoa hela yake benki na mambo mengine yakaendelea. Sasa hapa ndipo lilipozaliwa lile wazo katika akili yake ya bwana Stefan Baro la yeye kutengeneza mashine ambayo atakuwa mtu yoyote ama yeye mwenyewe itaweza kumsaidia kutoa pesa hata pale ambapo benki zitakuwa zimefungwa. Mara baada ya kutengeneza hii ATM machine, ilikuwa ina neno la siri ama password yenye tarakimu 6. Ili uweze kutoa pesa pale kwenye kuweka neno la siri, maanake inabidi uweke tarakimu 6 ndipo ambapo uweze kutoa pesa. Sasa siku moja akiwa amekaa na mke wake katika majadiliano ya hapa na pale, mke wake akamwambia, bwana, hivi huoni kwamba hizi tarakimu 6 ni ngumu sana kwa mtu kuzikariri katika kichwa chake kipindi anapoenda kutoa pesa? Ndipo ambapo mke wake akamshauri kwamba mi naona bwana, weka tarakimu angalau 4 ili mtu akitaka kutoa pesa iwe rahisi kwake hata kuzikariri katika kichwa chake. Maana tunajua bwana, kichwa kina mambo mengi, maisha inawapeleka watu resi. Sasa mtu kukariri tarakimu 6 za password ili aweze kutoa pesa inaweza kawa ni namba nyingi sana. Ndipo ambapo bwana Stefan Baro akawa amefuata ushauri wa mke wake wa kutengeneza tarakimu 4 tu kwa ajili ya au kama neno la siri ili mtu aweze kutoa pesa. Na ndio maana mpaka leo hii tukienda zetu kutoa pesa ATM, tunaandika tarakimu zetu 4, pesa inatoka, mkwanja unatoka, alafu mishemishe zingine zinaendelea. Na hapa bwana ndipo ambapo utakapoigundua nguvu kubwa ya ushawishi wa mwanamke, kama namna ambavyo mke wa bwana Stefan Baro alivyoamua kumshawishi, na ushawishi wake ama wazo lake limekuja kufanya kazi mpaka leo. Watu wanakariri zao tarakimu zao 4, alafu watu wanatoa pesa na mambo mengine yanaendelea. Pesa ya kwanza kuweza kutolewa katika ATM ilikuwa ni dola 14 kwa miaka hiyo ambayo ilipotengenezwa hiyo ATM machine ama automated teller machine. Tukasema leo tukusogezee, usiokuwa ndugu yangu tu unaenda zako ATM unatoa hela, au hujui ilikuwaje mpaka hizi ATM machine zikatengenezwa. Siku zote katika changamoto ndipo ambapo fursa inapopatikana, watu wanakaa chini wanawaza, mambo mazuri yanaweza kutokea. Mimi naitwa Aziza, usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na Facebook kama @AFMRadioTZ. Lakini vile vile unaweza ukanifuatilia kama Aziza_Ramadhani 0.